Tauba Islamic Online TV, nuru ya Uislamu.
Nuru ya Uislamu.
Kilele cha Uislamu wa mja hakionekani katika ibada zake, bali kinaonekana katika muamala, anaishi vipi na wenzake. Hapa ndo kilele cha maadili ya Muislamu. Na katika mambo ambayo yanawaingiza watu wengi peponi sio ibada, ni husnul khuluq, ni tabia njema. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema akthar ma yudkhilu aljanna, kitu ambacho kitawaingiza watu sana peponi, taqwa Allah wa husnul khuluq, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na mtu kujipamba na tabia njema. Na hadithi nyingine inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min shay'in fil mizani athqalu min husnil khuluq, hakuna kitu kitachokuwa kina uzito mkubwa katika mizani ya mja siku ya Kiyama kuliko mtu kuwa na tabia njema, kuishi na watu vema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akmalul mu'minina imanan ahsanukum khuluqan, Muislamu aliyokamilika katika imani zake ni yule mwenye tabia nzuri miongoni mwenu. Na akasema katika hadithi nyingine, inna min ahabbikum ilayya, hakika katika wale watu ninaowapenda sana, wa aqrabukum minni majlisan, na ambao watakaa na mimi siku ya Kiyama karibu sana na mimi, ahasinukum akhlaqan, ni wale wenye maadili na tabia zilizokuwa nzuri baina yenu. Na maadili mazuri ni muamala baina yako wewe na wanaokuzunguka. Ukitaka kujua tabia zako, angalia wanasemaje wanaokuzunguka, ndio watakayekupa shahada. Wewe mwenyewe hujui tabia zako. Ukiona wanaokuzunguka wanakulalamikia kuhusiana na maadili yako na tasarufati zako, anza kujiweka vizuri, kwa sababu ni kosa kubwa kwa Muislamu kuwa na suul khuluq, kuwa na tabia iliyokuwa mbaya. Na kilele cha tabia mbaya, ndugu zangu, ni kauli. Kilele cha tabia mbaya ni kauli. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, waqul liibadi, ewe mtume waambie waja wangu, yaqulu allati hiya ahsan, waseme yale maneno yaliyokuwa mazuri. Inna shaitana yanzaghu bainahum, hakika shaitani anawachonganisha baina yao. Inna shaitana kana lilinsana aduwan mubina, hakika shaitani amekuwa kwa mwanadamu ni adui aliyokuwa dhahir. Kupitia ndimi zetu, vinywa vyetu, maneno yetu, shaitani anaingia kutuchonganisha. Na tabia mbaya inadhihiri katika maneno mara nyingi sana. Mtu huwezi kumwelewa mpaka afungue mdomo wake ndio utajua huyu ni mtu wa aina gani. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, waqulu linnasi husna, ongeeni na watu kwa lugha iliyokuwa nzuri. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii ni nasaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyompa Muadh ibn Jabal, na ndiyo ametupa sisi ya haki tatu za msingi. Haki ya kwanza ni haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ittaqillaha haithuma kunt, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Haki ya pili ni haki ya nafsi zetu, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, fuatiliza jema unapofanya kosa, lile jema litafuta lile kosa uliolifanya. Na haki ya tatu ni haki yetu sisi katika jamii tunayoishi, tuishi na watu kwa tabia na maadili yaliyokuwa mazuri. Wa khaliqin nasa, tena akasema ishi na watu, sio ishi na Waislamu, ishi na watu bila kujali dini zao, bila kujali rangi zao, bila kujali mataifa yao. Muda wa kudumu ni wanadamu wenzako, ishi nao kwa wema. Hii ni haki ya tatu ambayo ni haki ya Muislamu kwa wale wanaomzunguka. Hii ni nasaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie nasaha hizi ziweze kuingia katika matendo yetu.
Tauba Islamic Online TV, nuru ya Uislamu.
Nuru ya Uislamu.